Uzinduzi wa jumba shuleni ACK Memorial eneo bunge la Gatanga ndio ulitoa nafasi mwafaka kwa serikali kudokeza hatua zilizopigwa katika kukabiliana na korona.
The Son and God the Holy Spirit. Amen.
Kulingana na waziri wa uchukuzi James Macharia, wahudumu wa uchukuzi hawajazingatia kikamilifu masharti ya idadi ya abiria wanaofaa kubeba.
Tulifanya hiyo mageuzi kwa sababu ya hii ugonjwa wa COVID. Lakini Wizara ya Afya ina review hiyo mambo tukiangalia kiwango cha hii ugonjwa imefika wapi.
Macharia anasema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaopatikana kutokana na kuwa makali ya korona yamekuwa tishio kwa maisha ya Wakenya.
Ikienda chini kama ikifika kama 2.5%, basi tutafungua, Wizara ya Afya itafungua turudi mahali tulikuwa hapo, full capacity.
Aidha, alisifia miradi iliyotekelezwa na serikali ya Jubilee Mlima Kenya, huku baadhi ya viongozi alioandamana nao wakitilia pondo haja ya kuheshimu msimamo wa kila mtu kuhusiana na rumba zima la BBI.
Hii si mtu aseme mimi roho yangu inasema nini. Hiyo taratibu ikifuatwa, ile matokeo ambayo itatokea pale mwisho ndio itakuwa katiba, mageuzi ya katiba katika Jamhuri ya Kenya. Si mambo ya huyu kuongea vibaya kwa huyu. Na hii kitu ikipelekwa kwa mwananchi, kama huitaki wewe unasema no.
Kwa sasa mswada huo unapaniwa kuendelea kupigwa msasa zaidi bungeni huku ukitarajiwa kubisha hodi kwa kura ya maamuzi. Electin Odera, Undugu TV.